Walisubiria we, hatimaye sasa wanapumua, sio wengine bali ni wananchi. Taarifa zilianza kuzuka kwamba wamezuiwa kusajili na mambo mengine hapa na pale, wakamtambulisha Nickson Kibabage, bado wakaendelea kuwaza na kuambiwa kwamba wamezuiwa kusajili wachezaji wa nje. Hatimaye jana Julai 11 mwaka 2023 akatambulishwa rasmi Gift Fred, Zawadi Fred kutokea Sports Club Villa ya kule nchini Uganda. Wananchi wakasema sasa wanapumua. Wamepata uhakika kwamba wanao nafasi ya kuendelea kufanya usajili katika kipindi hiki cha dirisha la usajili kubwa kuelekea kuanza kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Mambo yanakwenda namna gani ndani ya klabu hiyo? Matumaini yako kiasi gani kwa mashabiki na wanachama wa kikosi hicho? Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, sambamba nami ni Jafet wa Mipango, na hii unaendelea kuitazama ni Ayoma Media. Karibu tuzungumze na Mwalimu Yanga, yeye ni shabiki kindakindaki wa wananchi Yanga Afrika. Atuambie baada ya ile sasa hatimaye mnapumua.
Of course, yani sio kama kupumua, na hiyo ndio kwa tunaambia ukweli watu wafahamu kuwa sisi bado ni klabu kubwa na sisi duniani, yani timu kubwa zote ambao wenye table sasa hivi. Man City umeona wasajili kama Yanga, sisi tunafanya maboresho kwa wachezaji wadogo wadogo ili manake tuendelee kudominate finalist wa CAF, tuendelee kucheza mashindano ya CAF finali kama kawaida. Tumemleta anaitwa Gift Fred. Huyu hatari. Yaani picha inaanza tu, beki amenuna.
Eh?
Kaka, beki amenuna. Tumeleta beki wa hip hop. Bahati mbaya wenzetu wasajili wachezaji wa taarabu. Sisi tumeleta beki wa hip hop.
Una maana gani kusema wataarabu?
Picha ina kaka. Line line. Tumeleta beki ambaye
Mbona mtu kwenye utambulisho akaanza kukatakata viuno nini?
Onana, achana brother. Tumeleta beki wa CAF na tumeleta beki kwa ajili ya kuendelea kucheza fainali kubwa barani Afrika. Msimu huu target yetu kubwa ni kucheza fainali ya CAF, mashindano ya klabu bingwa. Tumemleta beki ambaye tumesema ni beki wa hip hop wa DP World. Hii kazi yake ni kulinda pale nyuma. Huyu beki sifa zake, kashaye kupiga chenga na kashaye kuwakaba watu wengi zaidi duniani. Kashaye kukaba watu wana masteka makubwa duniani. Yaani ashaye kukaba beki. Kuna kipindi ilifika hatua akaambia wachezaji wote kaeni benchi, nicheze peke yangu. Na akakaba wachezaji na wachezaji nyinyi wote, nyie kumi kaeni benchi afu mimi nioneshe show.
Amewaambia?
Na akakaba wote. Na wote.
Akawakaba?
Na avokaba tu akachukua mpira akapanda juu ya goli.
Katufunga kamba mwanangu.
Akapanda juu ya goli akaanza kupiga danadana hivi. Tukasema hapa hii salute. Huyu ni mwamba. Sasa sisi tumesema tunaleta beki. Tumeanza kulipua mabomu. Wewe umeona jana. Lile bomu tu dunia yote imesambaratika. Watu wote wanaanza kusema kuna dadake. Huo ndo ukubwa wa Young African. Sasa tunaanza kutambulisha chuma kimoja kimoja baada ya kingine. Target yetu msimu huu tunataka tuchukue vikombe 6 barani Afrika. Ndio maana namba 6. Msimu huu tunaandaa kuchukua vikombe 6 barani Afrika, ndio maana namba 6. Yaani Ligi Kuu Tanzania Bara, Azam Federation, simeelewa, Ngao ya Jamii, Mapinduzi, Klabu Bingwa na kombe la Super Cup. Makombe haya ndio maana jezi namba 6.
Kapu ipi bwana? Super Cup sio anaenda mnyama tu peke yake.
Kaka, Super Cup achana ile bonanza. Ile Super Cup anaenda Enyimba kwa nafasi ngapi? Ile sio Super Cup. Super Cup duniani. Kote duniani Super Cup ni moja. Bingwa kwa bingwa na mshindi na bingwa shiriki ndio wanaitwa Super Cup. Ile ni bonanza kama bonanza lingine. Wewe Enyimba naye yupo, hiyo ni Super Cup. Madunduka nao wapo, hiyo ni Super Cup. Yaani mshindi wa pili Ligi Kuu Tanzania Bara, nafasi ya 4 Mapinduzi Cup, nafasi ya 4 Azam Federation, nafasi ya 8 huko kombe la Mapinduzi, anacheza Super Cup. Alafu finalist wa CAF achezi. Ndio maana ile waita bonanza. Ndio maana akachukua kina Enyimba wabovu wabovu akaweka mule, Madunduka wabovu.
Lakini pengine ubora wao CAF wana appreciate ubora wao, ile nafasi ya 7 walioweka kwenye ranking ya vilabu bora barani Afrika.
Upi? Nani wako nafasi ya 7?
Mnyama Simba Lunyasi
Sasa hapo umekuja vizuri. Wako nafasi ya ngapi?
ya 7.
Barani Afrika. CAF walitoa viwango vinne. Yaani katika vile viwango vya CAF walitoa viwango hivi. Cha kwanza walitoa kiwango cha ligi bora barani Afrika kama unakumbuka. Tanzania iko nafasi ya 6. Cha pili wakatoa ubora wa national team zote. Tanzania tumetoka 130 tumekuja 123. Si unaelewa hilo? Alafu CAF akatoa timu ambayo inaita yenye branding bora barani Afrika, wakatoa. Yanga wako nafasi ya 6, Simba wako nafasi ya 50. Alafu akatoa CAF ranking.
Ambao Simba wako nafasi ya 7, Young Africa wako nafasi ya 16. Sasa tukuulize wewe, Yanga na Simba si wameenda msimu huu katika mashindano ya Kafu?
Ndio, ndio.
Si ndio? Simba msimu huu wametengeneza pointi 15 katika mashindano ya Kafu. Young African wametengeneza pointi 20 katika msimu huu katika mashindano ya Kafu. Tujiulize wewe, kati ya Simba za pointi 15 na Yanga za pointi 20, ni nani bora? Unakuuliza mwandishi nisaidie. Yaani kati ya 15 na 20 nani bora?
Kwa mujibu wa namba manake hapo aliko na pointi nyingi.
Ni 20 bora. Lakini huyu pointi nyingi alizipata kipindi cha corona. Ligi zingine hazichezi.
Mashindano yalikuwa yanaendelea.
Kaka, acha kuendelea tu. So wako nafasi ya 7. Ligi ya Bongo wako nafasi ya 6. Tuwaulize CAF. Ni nani amepeleka ligi nafasi ya 6? Kati ya nafasi ya 7 na nafasi ya 16. Tuwaulize nani? CAF. Tunarudi mwaka 2015. Ligi ya Bongo iko nafasi ya 33 katika nchi 54. Sasa hivi ziko nchi 58 barani Afrika. Unanielewa sijui? Baada ya Yanga kuingia hatua ya makundi mwaka 2016, ligi ya Bongo kutoka nafasi ya 63 ikaja nafasi ya 16. Unanielewa? Yanga maana yake akatengeneza point 17. 16 17 16 17, Yanga kaenda tena kama unakumbuka. Ya chini ya Mwinyi Zahera. Ligi ya Bongo kabaki nafasi ya 16. Simba ameenda kipindi cha corona 2018 mpaka 2021. Miaka yote ya corona pamoja na Namungo. Ligi ya Bongo atoka nafasi ya 16 mpaka nafasi ya 12. Simba atengeneza viwango hivi. Unanielewa unielewe? Baada ya Yanga na Simba, baada ya Yanga kumtoa Club Africain, ligi ya Bongo atoka nafasi ya 12 katika nafasi ya 9. Yanga kaongeza viwango hivi. Simba ametengeneza viwango hivi. Ukichukua 17 ambayo 2015 mpaka na 2022 23, 17 ongeza 3 unapata viwango vingapi? 20. Simba ametengeneza viwango hivi. Baada ya Simba kuingia makundi na baada ya Yanga kuingia makundi kucheza fainali, ligi ya Bongo kaja mpaka nafasi ya 6. Kwa Yanga akatengeneza pointi 4. Umeelewa? Ikitoka kwa yake 20 ongeza 4 napata 24. Simba akatengeneza pointi 1. Kwa ndani miaka mitano yake ya corona, Simba ligi kuu kaibrand katika nafasi 5. Yanga kapeleka zaidi ya nafasi 20 mpaka sasa hivi zaidi ya nafasi 25. Ni nani bora? Timu yoyote duniani inapimwa jinsi gani umetengeneza brand ya ligi kuu yako. Simba ndani ya miaka yake yote mitano ni nani amemtoa giant hiyo onekana ni giant? Yanga unavyodiscuss sasa hivi barani Afrika, finalist wa CAF tuko wanne tu barani Afrika. USM Alger, Young African, National Al pamoja na Wydad. Hao ndio finalisti. Yaani CAF wakitaka jambo lao lolote wanakaa na hizo timu alafu ndo watoa magi. Sasa tuulize, uko nafasi ya 7 imekusaidia nini?
Mwalimu, jana pia mmemtambulisha kocha msaidizi wa kikosi cha kwenu, kwa maana kwamba Mwalimu Musa Ndeao ambaye anakwenda kuungana na Master Gamondi ndani ya kikosi cha Young Africans. Ni kama Yanga wanakwenda kuanza upya.
Kwanza yule haitwi master. Yule anaitwa Rimaestro Gamondi. Rimaestro manake ni mwalimu wa walimu, yani ni mkufunzi wa wakufunzi. Yule alikuwa anaitwa Professor Nabi, yule anaitwa Rimaestro. Huyu ndio alikuwa katika benchi la ufundi la Argentina mwaka 86, Argentina na kuwa bingwa wa kombe la dunia baada ya kumpiga Uingereza goli 2-1, goli la mkono wa Mungu. Alikuwa katika benchi la ufundi. Picha inaanza. Kocha Musa ananuna. Nenda kule Biblia na vitabu vya Mungu. Kazi ya Musa unafahamu. Musa alichukua fimbo akatanya bahari. Kazi ya Musa manake anakuja. Huyu atakuja manake atatanya bahari, atatanya na ardhi. Watu watabatizwa kwa moto. Sasa hivi ubatizo sasa hivi ni kwa moto, sio kwa maji. Nabii abatiza kwa maji, watu hawakumuelewa. Sasa huo abatiza kwa moto. Ndio maana akachukua benchi la ufundi bora barani Afrika wakaweka pale. Sisi kwa sasa ukimchukua Musa, ukimchukua na Maestro Gamondi, ukaweka hiyo combination yake, sasa watu watahama nchi. Ndio maana tukasema huu ni muda mwafaka tuambie viongozi wa dini, tuambie viongozi wa serikali, tutapoanza kutoa vipigo vya mbwa koko, hatutaki kiongozi wa dini kusema Yanga inaonea timu fulani au kiongozi wa serikali anasema hiyo dozi unatoa kubwa sana. Hatutaki hilo jambo, kwa sababu sisi tuko serious, tunafanya mambo yako serious, wenzetu wanacheka cheka tu, wanacheza cheza. Timu ambayo iko serious.
Vipi watu wameenda Uturuki wanacheza?
Kaka, wanaenda Uturuki.
Wewe wako serious, wameenda Uturuki kwenye pre-season.
Kaka, msimu uliopita Alhaji, kama unakumbuka, nilikwambia kitu kimoja na narudia tena. Timu ambayo iko serious, mabingwa wote Wa vilabu ni Afrika ambao kwa walikuwa mabingwa katika nchini kwao. Msimu uliopita wote walikaa nyumbani, wakatengeneza timu yao. Nikakwambia hao wanazunguka, wanaenda Sudan, wanaenda Morocco, wanaenda Dubai. Hizo pesa wangetumia wangesajili. Simba wanamtaka sasa hivi Adebayo. Simba wanamtaka Miquissone. Hizo pesa za kwenda Uturuki wangesajili wachezaji, wangetengeneza furaha. Lakini Simba wanaenda kumleta mchezaji ambaye hata robo finali hajawahi kuonja. Wanamleta nani yule beki kutoka Cameroon anaitwa nani?
Huyo nani Che Malone.
Che Malone, si ndio? Che Malone katika mashindano ya kabingwa ameruhusu goli 16 katika timu yake.
Hayo si makosa ya timu nzima.
Sikia kwanza blaza. Yeye ndo beki, yeye ndo maana ni captain. Makosa yote akianzia manake wa kwanza kulaumishiwa katika ndani ya kiwanja ni captain. Alafu baadaye nakuja benchi la fundi. Karuhusu goli 16. Bahati mbaya anazoruhusu manake ni nini? Target ya Simba msimu huu ambao unakuja na ulikuwa upita, angalau waende nusu finali. Kwa maana yake Simba walikuwa wanatakiwa watafute beki ambaye watapeleka nusu finali. Timu ambazo alizokutana beki wao Mkameruni, timu zile ambazo ndo kaliba za kutana nusu finali. Mamelodi National ndo ambao wanaweza kukutana nusu finali. Kama hao hizo timu wamekutana huyo beki apigwa goli 16. Maana yake tafsiri yake kuwa huyu beki akienda kule maana yake ataenda kuchomesha kama kule alivyochome, kwa sababu wangemchukua beki ambaye angalau timu imefika nusu finali au imecheza finali, kwa sababu beki maana yake akutoe sehemu moja kupeleka sehemu nyingine.
Sababu nyewe si mmemchukua Gift Fred nyewe.
Subiri kwanza, subiri basi. Kwa hiyo maana yake huyo beki maana yake ana vinasaba vya nusu finali. Vina yake saba maana yake kuishia hatua ya makundi na kufungwa goli 16. Hayo ndio makosa ambayo tuliyofanya. Hata msimu uliopita nilizungumza.
Kuja kuungana na Inonga.
Subiri kwanza brother, msimu uliopita nilizungumza brother. Nikwambia hivi, makosa Simba ambayo Mweta Otala wanamdharau Babu Onyango watakuja kukumbuka. Baada ya Ngao Jamii kupigwa chuma mbili kama unakumbuka. Otala kaka benchi, Onyango akachukua nafasi. Unakumbuka nikwambia wewe, wanamleta Deja ni mzungu, mwakilishi wa sensa. Alikuwa hapa mwakilishi wa sensa. Nikwambia hivi, uzee wa Kagere ni mara 100 kuliko ujana wa Deja ni mzungu kama unakumbuka. Nikasema huyu atakaa, anatoa Kagere anamleta mzungu. Uwe mzungu manake akumeza hata nusu hamsini. Wanamtoa Onyango, wanamleta Ubeki. Nakwambia, na leo nazungumza na Mungu ananiona. Na miaka yangu 60 nazungumza na Mungu ananiona. Wataenda kusujudu kwa Onyango kabla ligi haijaisha. Wataenda kusujudu, mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba wataenda kusujudu hadharani. Wataenda kumwomba msamaha Babu Onyango kwa sababu Onyango asha prove, ashacheza robo finali. Huyu beki amecheza tu makundi kausu goli 16. Onyango amecheza mashindano ya kabingwa robo finali ambazo magoli ambayo amepitia kwake hatua makundi mpaka robo finali amepitia magoli 3. Huyu mwamba amegusa magoli 16. Ni nani beki bora? Hayo makosa tunazungumza sasa. Haya makosa tunazungumza sasa. Huu ndio muda mwafaka wa mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba ni kupaza sauti, kwa sababu ni kipindi cha usajili. Tunaenda kusajili, maana yake wasajili wakubwa ili wakuwavutia sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Huyu Gift Fred yeye amecheza mpaka hatua gani kwenye kimataifa?
Kaka, national team ya Uganda walicheza na Kongo. Umeelewa si umeelewa? Beki ambaye amemkaba Fiston Kalala Mayele hajapiga shoot target hata hii, off target hata hii. Huyo beki ana namna gani? Kama Onyango na asta zake, Mayele anapiga goli 2, anapiga goli 1. Huyu mwanaume Mayele hajapiga shoot target hii, off target hata hii, mpaka mpira unaisha. Huyo beki wa namna gani? Kaka, tumeenda kusajili beki kubwa ambao mwenye hadhi ya kucheza fainali ya kafu. Yaani sisi tunafanya maboresho. Simba wanajaza nafasi. Yaani yoyote tu.
Tofauti yake ni nini?
Tofauti yake yoyote. Akikuta mtu yoyote anamdaka, ukiwa na lasa, ukiwa nini, kwa sababu anajaza nafasi. Sisi tunafanya marekebisho ambao watu tuna mabeki wengi sawa, lakini tuna mashindano mengi. Nimekuambia tunataka vikombe 6, kuna mashindano karibia 6. Ni lazima mabeki tuwe na kosi kipana. Kosi kipana maana yake ni nini? Lazima tufanye rotation. Anatoka Baka anaingia Gift, anatoka Bakari Nondo anaingia Dickson Job. Si umeelewa? Hiyo maana yake katika kufanya rotation ndio hiyo imetusaidia msimu huu ambao umeisha. Tumecheza fainali ya kafu, imesaidia msimu umeisha, ndio nimekuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara.
Imesaidia msimu uliisha, tumekuwa bingwa wa Azam Federation. Hatujampiga Simba ngao jamii kwa bahati mbaya kwa sababu tulikuwa tunafanya rotation. Hatujampiga Azam bahati mbaya finali kwa sababu kwa anakosa kipanda finali. Anakosekana Fiston kama wewe, anaanza Kennedy Musonda, Azam anakufa. Kwa maana yake tulifanya rotation, ndio maana sisi tunajaza tunaweka matengenezo, watu wafanya maboresho kwa wale ambao hawapo. Si umeelewa? Lakini wenzetu wanajaza nafasi. Vitu tofauti.
Mwalimu mmemwingiza kocha msaidizi. Ameondoka mwalimu Cedric Kaze. Swali ambalo mimi najiuliza, mwalimu Profesa Nabi alikuwa anazungumza Kifaransa, Kiingereza chake cha kwa mbali sana. Mwalimu Cedric Kaze Kifaransa na Kiswahili vilikuwa vinakwenda vizuri, lakini na Kiingereza pia vilikuwa vinakwenda vizuri. Maana yake alikuwa na lugha rahisi sana kuwasiliana na kina Clement Mzize, Dennis Nkane na wengine wengi. Anaingia mwalimu Musa Ndao ambaye yeye English na French nafikiri. Na anaungana na mwalimu Gamondi ambaye na yeye ni English. Kama naona kidogo kuna vijana wataenda kutetereka pale kwenye lugha.
Bahati mbaya bahati nzuri, mpira lugha yake ni nyepesi sana.
Wewe bwana wewe.
Yaani hakuna, umesikia, sikiza basi, hakuna lugha nyepesi ni kama lugha ya mpira. Alafu bahati mbaya wachezaji wa Yanga 99% kaka so lugha so blaza, beki hajafeli, ni muda tu ambao hujafika nafasi ya cheza blaza.
Amefeli beki la chani kwa sababu ya lugha ya wale mabeki wenzake pale.
Wachezaji wa Yanga 99% wanajua Kiswahili, wanajua Kifaransa, wanajua Kiingereza. Na hiyo sio kwa bahati mbaya, kwa sababu mkalimani wa Yanga Karimu, sawa, unamjua Karimu?
Namjua karibu.
Karimu kazi yake ilikopo ni kwa treni. Ndio maana leo kutana na Kibwana Shomari anakupigia Kikristo kama amezaliwa Marekani. Ukutana na Dickson Job anakumwagia Kifaransa kama amezaliwa nchi za Francophone. Si umeelewa? Yaani sisi kuhusu lugha sio tatizo kwa sababu hatuna wasiwasi, kwa sababu haya mambo tunajua. Ndio maana sisi wachezaji wetu tunawafundisha lugha tano: Kifaransa, Kiingereza, Kijerumani, Kispanyola, wazijue, wazimaster. Kwa maana hiyo yote maana yake ataikuja, maana yake atafanyaje? Ataenda na mdundo brother. Sisi tunatengeneza kikosi ambacho makocha ambao wanafanana. Kaka, tutaenda mazoezini. Nitakwambia huyu hapa Kibwana Shomari, ongea naye Kifaransa.
Tukienda mazoezini hapo.
Kaka, mimi nitakupa ruhusa, taenda mazoezini na wewe. Kibwana Shomari hapa Dickson Job, mwaga naye Kifaransa, Kiingereza. Umeelewa?
Anamwaga.
Wanajua hatari mzee kuliko hata la Simba. Yaani Kiingereza kimelala. Kaka, Kiingereza kimelala, Kifaransa kimelala, ndio nyumbani kwao. Yaani wale wamezaliwa tu kwa ajili ya kucheza mpira. Hizi lugha wanafundisha na mwezi master. Sisi hatuna tatizo katika hilo. Tatizo letu kuu katika msimu huu ni moja. Upande wa pili wa watani tuwasaidie kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mnawasaidia nini?
Kwa mfano, wewe simuona jana jamaa amesusa au kumuona?
Wala hajazungumza kuhusu kususa.
Amefanyaje? Ametweet nini?
Alichoandika Mohamed Gula Mabasi Hassanali Dewji, tajiri kijana barani Afrika, amesema transformation haijakamilika kwa miaka 6 sasa. Anakaribia kukata tamaa.
Naomba nikusikilizishe huyu. Huyu atakuwa ni yeye au sio yeye? Nataka nimsikilizishe Mo.
Sauti hiyo.
Na hii mwenyewe anasema transformation imekamilika. Wewe unasema haijakamilika mwandishi.
Si mimi nazungumza alichoandika jana. Kwani mimi alichoandika yeye jana, transformation haijakamilika miaka 6 sasa.
Ngoja kwanza. Wewe ngoja kwanza. Nataka tumwangalie huyu Mo. Huyu Mo ni wa namna gani?
Mo yupi?
Ngoja kwanza Mo. Huyu Mo namna gani? Ngoja nikuoneshe huyu Mo wa namna gani anavyobadilika kama kinyo.
Yani kwamba anazunguka kauli zake.
Anazunguka kaka. Amezungumza, nataka nikusikilizishe hapa ili wasikilizaji wako wafate. Au waende Instagram pa Mwalimu Yanga, hii clip nitaiweka sawa. Mo amezungumza, alisema transformation imekamilika. Kila kitu imekamilika. Amezungumza hiyo kauli miaka mitatu nyuma. Bahati mbaya brother, nazungumza alaji. Sawa? Usitumie utajiri wako kuwanyanyasa maskini.
Bana wewe.
Nazungumza ukweli.
Kauli alizungumza Faisal Salum Abdallah, Fei Toto.
Sibi basi, narudia tena. Usitumie utajiri wako kuwanyanyasa maskini. Mo ajua aongozi mbuzi wala bata. Anaongoza binadamu ambao Mungu ameumba kwa mfano wake. Kuwayumbisha umbisha kwa pesa zako maana yake ni kigezo kibaya zaidi kuigezo chochote.
Hata Mungu hawezi kubariki utajiri wako kwa kutumia pesa zako kuanza kufanya vitu vya ovyo. Lakini cha ovyo cha kwanza kaka.
Amefanya kitu cha ovyo kipi mwalimu? Sababu amewekeza ndani ya klabu. Yeye ndo president wa heshima, ni mfadhili, anafadhili mambo mengi ndani ya klabu ya Simba. Wenyewe Simba wanamheshimu kwenye yale makubwa, hususan katika kipindi kama hiki cha usajili.
Kwanza nimekwambia kitu kimoja, nimesema aheshimu watu wa Simba pamoja na wanachama wa Simba, mashabiki wa Simba pamoja na maskini wao. Isiwe ni kigezo kama kutumia pesa zao kuwachapa au kuwadhalilisha. Wameenda kuna usajili, wamemtaka Miquissone kaletea Onana, si umeelewa?
MVP.
Wamemtaka Adebayo, waenda kumletea sijui Akam, umeelewa sijui? Umeelewa sijui? Huo ni Mo. Kwa maana yake ni nini? Vitu ambavyo unataka na Simba ufanye, lakini nitoa siku moja elimu. Na hapa nataka nitoe tu elimu ya bure. Transformation, mabadiliko. Umeona Yanga alivyofanya mabadiliko yake?
Yako imeshakamilika?
Walitumia phase hizi nne. Phase ya kwanza, baada ya kupata maarifa kutoka La Liga, wakasema phase ya kwanza ni lazima tufanye structure ya uongozi. Umeelewa? Tulikuwa tuna mwenyekiti Mshindo Msola, tulikuwa na makamu mwenyekiti Mwakalebela, sawa? Tulikuwa tuna katibu. Tukabadilisha structure, muundo. Tukasema tuwe tuna rais, tuwe tuna makamu wa rais, tuwe na CEO. Hiyo ilikuwa ni phase ya kwanza. Phase ya kwanza imekamilika, haijakamilika? Sio? Phase ya pili ikasema ni lazima twende tukatafute wanachama na mashabiki. Hii ni kutengeneza thamani ya klabu. Ili ujue wanachama kwa wangapi, mashabiki wako wangapi. Tukaanza hiyo phase. Tukatafuta mashabiki, tukatafuta na wanachama. Mimi nazungumza mashabiki na kadi ninayo hapa, si ndio? Maana yake tukapata mashabiki na wanachama 60,000 na bado mchakato unafanyaje? Unaendelea. Hiyo ilikuwa ni phase ya ngapi? Ya pili. Phase ya tatu maana yake baada ya kufanya hivyo unakuja kufanya evaluation, tathmini. Baada ya kushapata uongozi, maana yake tathmini maana yake ni nini? Unajua una mashabiki wangapi, wanachama wangapi, una majengo mangapi, rasilimali unazo ngapi, viwanja vingapi, brand ya timu ipo kiasi gani. Baada ya kufanya nini? Baada ya kupata nini? Mashabiki na wanachama na hivyo vipi? Hiyo inakuwa ni phase ya ngapi? Ya tatu. Baada ya pale ndo wanafanya tathmini kuwa thamani ya klabu yangu ni bilioni 50 au bilioni 70. Kwa sababu ya nini? Baada ya kufanya tathmini. Na phase ya nne unawapelekea wenye mamlaka ya serikali. Tumefanya hivi vitu, tunawapa mfanyaje? Mkamilishe hizo hatua. Je, Simba alifanya hizo hatua? Nakuuliza swali. Hakufanya hizo hatua. Kwa sababu phase ya kwanza ingetakiwa wafanye nini? Wafanye structure ya uongozi. Sio kwa Simba sasa.
Umeona kwanza, ngoja, umeona kwanza mfumo wao ulivyo tofauti na wa kwenu.
Brother.
Wale wana pande mbili. Wana upande wa wanachama, wana upande wa mwekezaji.
Nishakuelewa kweli. Kwani sisi hatuna blaza? Sisi tunakwambia hivi. Katika hatua ya mwisho, masikia, katika hatua ya mwisho brother, nimekwambia wanakuja kufanya tathmini za zile mali. Wanakuja na zabuni, wananunua zile hisa. Kutakuwa na pande wa wadhamini na wapande nani? Wanachama. Si wamemchagua Engineer Hersi Said na makamu Haji Arafati, kwa manake si ndio rais na makamu wa rais. Kwa wale watakuwa ni upande wa wanachama, na hao wadhamini ambao ni bodi ambao watakuja kununua zile hisa watakuwa na upande wao. Utakuwa kuna pande hizi. Haiwezekani ukaanza kuwatengeneza structure, ukatafuta upande wa wanachama, upande wa mashabiki bila kupata hizo hatua. Kwa sababu leo ukiniambia thamani ya Simba ni shilingi ngapi? Ili upate thamani ya Simba, si ndio? Thamani ya Simba, si ndio?
Bilioni 20
Bilioni 20 ameziweka kwa sababu kwa ujanja, kwa sababu kuona mashabiki wa Simba ni kama mbumbumbu wanachama Simba kama hawajaenda shule. Kwa sababu ili upate thamani ya bilioni 20 ni lazima kwanza ujue una mashabiki wangapi, wanachama wangapi. Si umeelewa sijui? Kwa hatua ya kwanza wangetakiwa kufanya structure ya uongozi. Baada ya kufanya structure ya uongozi wangekuja hatua ya pili kutafuta mashabiki. Si leo simuona ameenda pale kufanya maandamano kutafuta mashabiki na wanachama, si ndio?
kwa maandamano.
Sio Leaders Club wanafanya maandamano kutafuta mashabiki na wanachama. Hii ingetakiwa iwe stage ya ngapi? Ya pili? Ingekuwa stage ya pili, wapate mashabiki na wanachama, maana yake wangejua sasa kuna mashabiki wangapi, wanachama wangapi, si ndio? Baada ya pale wangejua brand ya Simba, brand kama brand, nembo ya Simba ni kiasi gani, jengo tunalo pale nini, Lampard Electronics, si ndio? Labda tuna kiwanja si labda tuna kiwanja sijui Bunju, umeelewa? Hizi ingekuwa ni thamani za nini za si? Wakienda sasa kufanya tathmini ndio wanasema thamani ya Simba ni bilioni 50 au bilioni ngapi?
Mtu amekaa nyumbani kwake na mke wake na kuambia thamani ya Simba bilioni 20 nimewekeza. Ukimuuliza amewekeza benki gani hata kusema. Sasa huu nimesema usitumie utajiri wako ikawa fimbo kuwachapia hawa watu ambao sielewa hivi vitu vidogo vidogo. Kwa haya makosa anayofanya leo. Leo manake anafanya makosa. Kwa anatakiwa jambo la kwanza. Kama wana Simba, ili waweze kuwa salama, wamweke Mo pembeni. Waanze kufanya kaka, wamweke Mo pembeni.
Simba wamweke Mo pembeni.
Kaka, wamweke Mo pembeni.
Waachane naye.
Sikiza basi. Kaka, Mo alifanya vitu vya ovyo ambavyo sisi kama binadamu, Mo ndo alimkataa Mkwabi. Wewe unajua?
Swedi Mkwabi.
Alimkataa Mkwabi. Alienda kugombania sikia blaza.
Sasa vipi wakati Mkwabi alijiuzuru?
Acha kujiuzuru, umesikia?
Swedi Mkwabi alijiuzuru.
Baada ya kujiuzuru, wameenda kwenye uchaguzi kulingana na Mangungu. Kuna kamati wakamkata Mkwabi, Said Mkwabi. Kwenye kamati wakamkata Kaburu. Wewe unafahamu? Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu sio vigezo Mkwabi alikuwepo katika kamati ya Simba, ameshika katika Simba, ana vigezo vyote.
Si vigezo.
Wakamkata kwa sababu tu anajua Mkwabi atasimamia maslahi ya mashabiki na wanachama. Wakamkata Kaburu. Ilifika hatua wakampelekea defender mzee Kilomoni, kama unakumbuka. Na Kilomoni akamwambia, ipo siku mtanikumbuka, hii hati sitaitoa. Wakamletea mpaka defender pale. Hizo zote ni laana. Ili wawe salama, wawe safe, wamweke pembeni, waanze hatua ya kwanza, stage ya kwanza, watengeneze ule muundo, wapate maarifa, waanze stage ya kwanza, wafanye structure ya uongozi, ya pili watafute mashabiki, ya tatu wafanye tathmini, ya nne waende wapi? Waende BRELA, mabadiliko kamili. Lakini ujanja ujanja huu ambao unafanya, watakaa hata miaka 30 hawatafanya huu mkataba. Haya mambo anayofanya Mo, walifanya wakoloni kipindi cha chifu ya Mangungu wa Msovelo, mikataba ya Kilagai. Sasa hivi karne ya 21 watu wameenda shule, wana maarifa, wanaelimika. Hawezi kubali na upuzi. Yaani mzee Kilomoni pamoja na uzee wake akubali atoe hati ya Simba, alafu baada ya miaka 30 ameshafariki, vijukuu na vitukuu waende kwenye makaburi yake, wachape kaburi fimbo, waseme mzee umekubali kuuza timu yetu kwa pesa hii. Hawezi kubali ya makosa walifanya kila chifu Mangungu wa Msovelo, mzee Kilomoni hawezi kukubali, wakina Said Mkwabi hawezi kukubali, wakina Kaburu hawezi kukubali, Fidi Masho hawezi kukubali upuzi. Ndio maana nimesema ili wawe safe, wamweke pembeni, waanze hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne.
Mwalimu Yanga, mimi nimekuelewa. Tumalizie na hili. Tupo kwenye pre-season. Bila shaka kwenye kile kinachoendelea usajili, una tathmini ama una mawazo ya top 5 ya msimu unaokuja. Hebu niwekee hapo top 5 yako ya msimu ujao.
Ya kwanza lazima tuzungumze ukweli. Bingwa atabaki ni yule yule. Young Africa atakuwa bingwa. Sikiza basi, bingwa atakuwa ni yule yule. Brother, nani nikwambie kitu kingine uweze kuelewa. Anapokuwa Yanga na sajili vizuri, Azam nao kama safari ya Azam wamefufuka nao wasajili vizuri, umeelewa? Yanga na Azam zikiwa vizuri, Yanga anakuwa bingwa, Azam kwa nafasi ya pili. Simba kwa nafasi ya tatu, nafasi ya nne. Kwa sajili wa Azam ambao wamesajili msimu huu wana deserve kushika nafasi ya pili. Simba wana deserve kushika nafasi ya nne kwa sababu Singida hivyo vyuma ambavyo wanavyovileta, Singida wana deserve kushika nafasi ya tatu. Simba kwa usajili wao ambao wamefanya wanastahili kushika nafasi ya nne. Hatuwezi kusema watashuka daraja, hapana. Nafasi ya nne watastahili, wako pale. Na nafasi ya tano tunaona kabisa msimu huu, msimu wa mabadiliko. Tunaona Geita wameenda shimoni, wanaenda kwa watu. Geita wanaenda wakabaki katika nafasi ya tano katika msimu huu. Kwa sababu mimi naangalia usajili na naangalia na watu wanavyofanya na naangalia maandalizi. Kwa sababu timu ya kwanza ambayo maandalizi ni kopo ni Young African. Baada ya kupata mwaliko wa rais. Tumeenda Malawi kufanya, hiyo ni pre-season ya kwanza, maandalizi ya msimu. Lakini wenzetu wanabaki ba. Wa pili amekuja, unaona Azam wametoka hapa wameenda Tunisia. Watatu umeona Geita. Geita ameshaanza kujifikia. Nyie fuatilia Geita ashajifikia kule. Alafu namfuata nani ukuta si Simba. Kwa timu serious unaikuta ni ya kwanza Young African. Tunaenda kwa tunafanya maandalizi, tunaenda pale Avic Town Paris, tunajifungia, tunafanya maandalizi, tunaenda katika ngao ya jamii, tunaenda kuwa mabingwa. Sisi tuko serious kwa sababu tunasajili watu ambao kuna nafasi ambazo waliondoka. Wenzetu wanaanza upya. Wamesajili mpaka sasa hivi wameshafukuza ngapi wachezaji? Karibia sio 9. Ni timu nzima, ni timu nzima. Sisi.
Alafu alikuwa hapa nafasi sana.
Nani apate nafasi sana?
Wale walioondoka.
Sasa nimemwambia nani apate nafasi brother? Wale ambao wapate nafasi Wamepeka Simba nafasi ya pili. Wale ambao wamepeka timu vibaya huko si Kameruni ndio unaleta ndio kitu gani? Yaani anatoka Onyango Blaza. Unamleta nani Chemeloni si Chemeloni?
Chemalon.
Chamaloni, si ndio?
Ukuta wa Yeriko.
Chamaloni kule timu yake inabuliza mkia katika makundi. Ambao huyu ambao umemtoa wewe timu yake shika nafasi ya pili katika mashindano katika hatua makundi. Yupi bora? Tumia hii.
Anaitwa Mwalimu Yanga, shabiki wa wananchi Yanga Afrika. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jafet wa Mipango. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam barakatu.